Bwana Donald Trump
Ndugu yangu sasa Trump tena, Trump ndugu yangu.
ah, ni Mwandagasi kumbe naongea naye.
Kwa ndugu yangu ukajua unaongea na Trump.
Mi nikajua nimeunga waya naongea na Trump Marekani. Sasa
Kwani Mwakilembe namba ya Trump wewe huwa hauna?
mimi namba ya Trump ninayo, si ndo maana hasa nikaanza moja kwa moja, we Donald Trump. Sasa kaona naongea Kiswahili, ah, huyu ni ndugu yangu huyu yuko Odessa.
Mwakilembe bwana, Trump ni moja ya kiongozi ambaye
Eh.
kwa kweli mimi tangu nimeweza kumfuatilia tangu alipoingia madarakani tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2016 mpaka sasa hivi ninapozungumzia, hii ni mwaka 2023, ni miaka zaidi ya 6 iliyopita.
Mhm. Mm. Mhm.
Trump amekuwa ni kiongozi ambaye sijaona akibadilika,
Eh. Aha.
sijaona akibadilika tofauti na viongozi wengine ambao ni vigeugeu.
Eh.
Viongozi wengine mwaka 2010 walikuwa wanaongea hili, sasa hivi wamekuwa ni tofauti kabisa. Mwakilembe, wanasiasa hawa Mwakilembe mimi huwa wananishangaza sana.
Ehe. Mm.
Ndio maana kuwaamini sana Mwakilembe ni shughuli. Unapoona watu wamekaa sehemu wamekusanyika, wameweka vilinge, wanawasikiza wanasiasa
Eh.
huwa nashangaa sana, nasema wale kwamba wamekosa kazi ya kufanya au nini shida?
Eh.
Kiongozi ambaye ni kigeugeu sio kumwamini sana.
Mhm.
Kiongozi hutaki kubadilika. Hata kama ukibadilika basi ni kidogo sana.
Mm.
Kwa sababu unachanganya watu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa Trump sijawahi kumuona akibadilika tangu nianze kumshuhudia. Sera zake huwa ni ngumu.
Eh.
Sera zake huwa ni ngumu. Mara nyingi ni kama vile yuko tofauti sana na viongozi wengine, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima usimamie misimamo ya kudumu.
Mhm.
Ndio maana Kim Jong Un hajabadilika Mwakilembe.
Eh.
Kim Jong Un kwa Korea Kaskazini hajabadilika mpaka leo.
Mhm.
Ni yule yule. Zaidi tunashuhudia kwamba amezidi kuwa na misimamo zaidi, amezidi kuwa mkata zaidi, amezidi kuwa mgumu zaidi tofauti na mwanzo.
Yes. Ah.
Huyo ni Kim Jong Un. Sasa unashangaa viongozi wa siasa leo ataongea lile, kesho ataongea hili, mara kaja mtaani katukana viongozi wa dini, mara na dini na watu. Wewe ni mwanasiasa.
Eh.
Hey. Wanaga akili Mwakilembe. Ukiona mtu hana ubunifu, ujua wewe ni mwanasiasa.
Eh.
Tunataka uje na sera ngumu, uje na sera ya kusaidia jamii yako.
Mhm. Mm. Mm.
Acha kushambulia watu. Unashambuliaje watu?
Mm.
Njoo na sera ngumu za ndio na mipango migumu.
Mhm.
Unaona mwanasiasa anatukana viongozi wa dini Mwakilembe. Huyo ni mwanasiasa sasa. Huyo ni mwanasiasa. Maana hata kuzungumza. Kwa hiyo Mwakilembe, Trump ni kiongozi wa aina yake sana.
Eh.
Na amesema wazi kwamba, amesema kwamba yeye anasema anatamani sana vita vya Urusi na Ukraine vingeisha kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024.
Mhm.
Sijajua ni kwa nini ameongea hivyo, sijajua ni target yake kubwa ni nini. Amesema anatamani sana vita vya Urusi na Ukraine vingeisha basi mwaka 2000, kabla 2024.
Mm.
Lakini akasema kwamba kama itakuwa hivyo basi tutakwenda kushuhudia vita hivi kuwa vita vya muda mrefu zaidi. Na amesema ya kwamba haitaki kuwa hivyo kwa sababu ikiwa hivyo ni kwa sababu tu Marekani inaongozwa na rais ambaye ni mpumbavu, rais ambaye hana akili, amemwita kama incompetent.
Aha. Mm. Mm.
Incompetent ni kama vile ni mjinga, mtu ambaye ana uwezo mdogo sana, mtu ambaye ana akili finyu sana ya kufikiri, anaitwa incompetent.
Mhm.
Na akasema pia kama atakuwa rais wa Marekani basi anachukua masaa 24 tu kumaliza mgogoro wake huo wa Urusi na Ukraine kama atakuwa rais wa Marekani.
Mm. Mm.
Na vile vile amesema kwamba kitendo cha Urusi kupeleka nuclear huko Belarus, amesema sio kitendo kibaya sana, ni kitendo kizuri kabisa, isipokuwa ni kwa sababu Marekani inaongozwa rais mwenye uwezo mdogo wa kufikiri, ndio maana Urusi anafanya haya yote.
Mhm.
Mwakilembe, Trump ilikuwa akamatwe na yeye nadhani ilikuwa ni tarehe sijui ni 20 kama sikosei, ila kwa bahati mbaya sana wananchi wake wakaandamana.
Eh. Ah.
Kabla hajakamatwa, maandamano makubwa yakawa yamepangwa nchini Marekani, makubwa Marekani kote.
Mambo makubwa kamepangwa, nadhani wakaogopa kwa sababu Trump ana kinga ya kisiasa, ana kinga kubwa kwa wananchi wake, wakaogopa kumkamata, wakasema oh, huyu bwana tukimkamata itakuwa mbaya.
Mhm.
Nadhani unaona picha kama vile amekamatwa hivi na dalili Mwakilembe, lakini hajakamatwa, ameogopa.
Eh.
Bado Trump anaunguruma, na Elon Musk alisema kwamba ukimkamata Trump atashinda vibaya mno 2024. Sio mbali Mwakilembe, sio mbali, tutashuhudia.
Mm. Ni mwaka kesho tu.
Lakini kingine Mwakilembe, Putin umesikia ameenda Afrika Kusini,
Mhm. Eh, eh.
umesikia Putin ameenda Afrika Kusini Mwakilembe?
Yes, mpaka na clips zake pia zipo.
Hivi kuna clip unaona yuko kwenye ndege, sijui ulinzi mkali.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe ameenda Afrika Kusini Putin.
Kweli kaenda
Ah, wewe clip umeona?
hiyo clip sasa ndio hizo, yani zina mtu anaandikia caption pale Putin ndani ya Afrika Kusini. Lakini sasa ukifuatilia huko sasa mbona hatuoni kama ameenda Afrika Kusini?
Ah.
Nafikiri ni mahaba watu walionayo dhidi ya Putin, ndio maana inabidi waseme tu sasa mwamba katinga Afrika Kusini.
Eh. Ah, Mwakilembe, wapo watu ambao wanaamini, wako watu wengi sana baada ya kuona hiyo clip wameamini ya kwamba Putin ameenda Afrika Kusini, yupo, na wanaamini ameenda na ameshaondoka, kwa sababu vita ni propaganda.
Eh, eh. Mhm. Eh.
ICC wametangaza kwamba wana mpango wa kumkamata Vladimir Putin, lakini upande wa pili pia nani ule Dmitry Medvedev akasema kwamba kamatani muone, akasema kwamba mkimkamata Putin tunalipua hiyo ICC yenu tunailipua.
Mhm. Eh. Uh-huh. Eh. Eh.
Na pia vile vile akasema kwamba hiyo warranty ya ICC ya kumkamata Vladimir Putin ni kama tu toilet paper, ni kama tishi hivi ya chooni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia tukaona Ujerumani na yeye akasema oh, akija Ujerumani tunamkamata. Hivi Mwakilembe, sasa nauliza aende Ujerumani kufanyaje Putin?
Ndo hapo sasa.
Mimi nauliza tu aende kufanya nini Putin nchini Ujerumani?
Watu wengi labda wao wanamfananisha Putin na baadhi ya viongozi wa Afrika ambao wao wanaona huko Ulaya, Marekani ni kama mbinguni.
Mwakilembe ni hatari sana. Umesikia Ruto ameacha kazi nani huko, ameacha mambo yake Kenya, ameenda kutembelea Afrika nani Ulaya.
Ndo
Mwakilembe, Ulaya sio mbinguni.
ndo hapo sasa.
Afrika ni pazuri zaidi, tubaki hapa hapa tujenge Afrika yetu.
Ndio.
Kama ni mikataba waje wasainie hapa, watufuate kusainia hapa hapa mikataba, sio huko.
Mhm. Mm.
Viongozi wakienda Ulaya ndiko wanaenda kusaini mikataba ya ovyo ya kishenzi ambayo siku hatujui. Mwakilembe, kwa hiyo ni wazi kwamba Dimitri anasema kwamba hata Ujerumani tutailipua vile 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 vile.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo vita ni propaganda, ndio maana ikatoa clip yupo kwenye ndege, na huwezi amini ile clip pia imetengenezwa vile vile, yupo kwenye ndege kwamba eti anaangalia dirishani, madege yakipita yale yanamsindikiza yale ya Urusi yale yenyewe, yuko hewani, yuko Afrika Kusini.
Mm. Eh. Eh.
Hapana, ni propaganda, ni propaganda.
Mhm.
Hizo clip zipo na zingine za ukweli ndio, zingine ni za kutengeneza, ili mradi tu basi mambo yaende kama ambavyo watu wanataka mambo yaende, ili mradi jamba jamba, ili mradi basi kuchangamsha ulimwengu, ili mradi kuwachanganya watu, umeona.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini uwezo ni kwamba Vladimir Putin hajaenda Afrika Kusini, na ila taarifa rasmi ni kwamba amealikwa kwenye mkutano wa BRICS utakaofanyika mwezi wa 8 mwaka 2023, ndipo ambapo huenda pia akahudhuria na hakuna mdudu yoyote atakayeweza kumkamata.
Mm. Mm. Mm.
Na tumemsikia pia kiongozi wa EFF, Economic Freedom Fighter, kile chama ambacho kimeanzishwa mwaka 2013 na kijana mdogo sana kwa nyakati hizo, anasema bado ni mdogo, namzungumzia Julius Basi Malema ambaye alikuwa alijiunga na chama cha ANC akiwa na umri wa miaka 9, miaka mingi sana kupita.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini baadaye baada ya kumtukana na kumkashifu Jacob Zuma mwaka 2010, mwaka 2011 akafukuzwa ndani ya chama cha ANC. Namzungumzia Julius Malema. Sasa hivi chama chake, chama kikubwa cha upinzani nchini Afrika Kusini, ni chama ambacho ni tishio, kina sera ngumu na kinaogopwa. Sasa Julius Malema huyu ambaye amekuwa apoi na wala aboi kwa kipindi chote hicho, amesema kwamba tunamwalika Vladimir Putin Afrika Kusini. Amesema kwamba Putin aje Afrika Kusini, aje, asiogope, aje, tutamlinda. Kwa wananchi wa Afrika Kusini wenyewe watamlinda Vladimir Putin. Hakuna mpuzi yoyote yule atakayeweza kumkamata Vladimir Putin. Na ni kauli ambayo ametoa Julius Malema. Pia vile kumbuka Mwakilembe, Afrika Kusini mdau wa BRICS na ni mwanachama wa BRICS. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawawezi kufanya na haiwezekani kabisa kumkamata Vladimir Putin kama vile ambavyo watu wengi wanafikiri. Ni ngumu sana, ni ngumu mno, hakiwezekani. Na kwa sababu wewe jiulize, EFF wenyewe, EFF Mwakilembe wana wanachama wengi sana, zaidi ya milioni 10 wako pale, wengi sana, sawa, wenyewe tu EFF wengi sana, hata serikali ya Ramaphosa mwenyewe, umeona, kwa hawezi kumkamata. Yani ipo, yani inaenda Zimbabwe tukamlinda, wakamlinda, yani hakuna mtu anaweza kumkamata Vladimir Putin bana Afrika, hakuna. Hakuna. Wajiloge wabugi waone, wabugi waone, wabugi. Mwakilembe, sisi wa Afrika sio kama ni wajinga. Tukiamua hakuna jeshi duniani linaweza. Tukiamua hakuna jeshi duniani linaweza, tukiamua. Hata nao hao Waarabu hao, hata nao.
Na swali
wa Afrika haswa. Wale si Waarabu wenyewe, Waarabu ni kama wanasiasa, hawaeleweki. Wazungumzia wa Afrika haswa Mwakilembe. Tukiamua hakuna mtu anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo amealikwa hiyo clip Mwakilembe, hiyo clip ambaye Putin yupo kwenye ndege, yuko uwanja wa ndege, ni mambo tu ya propaganda za ulimwengu. Putin hayupo Kusini ni mpaka pale mwezi wa 8, Mungu akijalia atupa uzima na hidayah zake, basi huenda akaja Afrika Kusini kusaini mikataba mikubwa mikubwa, maana hiyo ni BRICS. Mwakilembe, yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo Mwakilembe.
Sawa ndugu yangu, mimi ninakushukuru.
Asante sana. Lakini Mwakilembe, watu kwamba watu wafahamu kwamba ugomvi wako na majirani zako Mwakilembe. Ugomvi wako na majirani zako usihamishie wapita njia. Asante sana Mwakilembe.
Nakushukuru.
Haya.